Sio lazima kueleweka. Nikuulize swali, uko tayari kutokueleweka? Huwezi kuwa mtu wa tofauti kama unaogopa kuwa tofauti. Dunia imejaa watu ambao wanataka mfanane kwa kila kitu, na mara utakapoanza kuonyesha kuwa una kitu au mbinu ya tofauti, wanaanza kukugeuza kuwa adui yao. Umeshawahi kusikia msemo wa Kiswahili unaosema kifo cha wengi ni harusi? Kuna wengi sana wanauamini na wanauishi msemo huu. Kwa sababu hiyo huwa wanatamani kama wao wanapata shida, basi kila mtu huku duniani apate shida. Kama wao hawana furaha, basi wanataka kila mtu asifurahi. Kama wao wameshindwa, wanatamani kila mtu wamuone pia anashindwa. Haujawahi kumwona mtu anakuchukia kwa sababu tu ya ulivyo tofauti? Haujawahi kukutana na mtu anakusema vibaya kwa sababu unaonekana una furaha kila siku? Au haujawahi kuona watu wanakutungia uzushi kwa chuki tu kwa sababu wewe umeamua kuwa mtu wa tofauti? Hii ni gharama ambayo lazima uilipe katika safari yako ya kuelekea kwenye kilele cha ndoto yako. Kama unaogopa kuwa tofauti, huwezi kufanya mambo ya tofauti. Kuna wakati inabidi ukubali kutokueleweka leo ili ueleweke kesho. Kuna watu wanaweza wasikuelewe leo ila wakakuelewa kesho. Mtu mmoja aliwahi kusema, kama unataka kupendwa na kila mtu, basi usiwe kiongozi, nenda kauze ice cream. Kwenye chochote unachotaka kuwa mbele na kuwa juu, iwe ni biashara, kipaji, siasa na kadhalika, lazima ukubali kutokueleweka na baadhi ya watu. Sio kwa sababu wanakuchukia, bali ndio utaratibu wa maisha ulivyo. Je, wewe uko tayari kutokueleweka unapofukuzia malengo yako? See you at the top.